Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kujifunza somo linasema Roho Mtakatifu anavyohusika katika imani yetu kwa Kristo. Roho Mtakatifu anavyohusika katika imani yetu kwa Kristo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anahusika katika imani yetu kwa huyo Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kusoma kitabu cha Mathayo 1 ule mstari wa 20, maandiko anasema basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Unaona kabisa hapa Roho Mtakatifu anahusika katika kuja kwa Kristo duniani. Roho Mtakatifu anahusika. Kwa hiyo Mungu aliona Roho Mtakatifu naye lazima ahusike katika kuja kwa Yesu duniani. Maana yake ya nini? Maana yake ni kwamba Yesu alipewa mwili na damu. Kwa hiyo katika kuja huku, katika kuingia katika tumbo la Mariamu, Roho Mtakatifu alihusika. Alihusika maana yake aliingilia kati katika kuingia mule katika tumbo la Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Basi na ukienda tena kusoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 mstari wa 8, maandiko yanasema kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Watatu hawa ni umoja. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno gumu sana kwa watu wengi. Watatu hawa ni umoja, huwezi kuwatenganisha, huwezi kuwatenganisha. Ni umoja, wanapatana pamoja, wanania mamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kabisa bado Roho Mtakatifu anahusika katika kupatana huko. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana uungu, ni Mungu katika Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaona kabisa wanapatana, hawa ni wamoja, huwezi kuwatenganisha. Roho Mtakatifu anayo kweli. Roho Mtakatifu anayo kweli ya Kristo, kweli ya Kristo. Ukiona kanisa lina Roho Mtakatifu, basi litawaelewa kanisa lingine lenye Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kabisa Roho Mtakatifu ndiye anayetuhakikishia kwa habari ya mambo yajayo, anatuambia yajayo kama atakavyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo wa kweli ni lazima, na sio ombi, ni lazima awe na Roho Mtakatifu. Sio ombi, ni lazima awe na Roho Mtakatifu. Kanisa la kweli ni lazima, na sio ombi, ni lazima liongozwe na Roho Mtakatifu. Na neno la Mungu ukilisoma ni lazima, sio ombi, ni lazima uwe na Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndiyo anayetufundisha sisi neno la Mungu. Ukienda kusoma kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili ile sura ya 3 mstari wa 16, maandiko yanasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Hapa anaposema kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Hapa anaposema lenye pumzi ya Mungu, maana lina uvuvio wa Roho Mtakatifu. Hilo andika anavyolitumia ndani yake kuna Roho Mtakatifu. Basi ukilitumia akiwepo Roho Mtakatifu katika hapo unapolitumia, basi hilo linafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki. Haki itokayo kwa Mungu, so haki hizi ambazo ni zingine, ni haki ile inayotoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukienda kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 1 ile mstari wa 8, maandiko yanasema lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Mtapokea nguvu, sio nguvu za kupigana, hapa ni nguvu za rohoni.
ambazo hizo zinakuja na Roho Mtakatifu ndani yake. Yaani Roho Mtakatifu anazo nguvu, nguvu za rohoni. Kwa hiyo ukija hiyo nguvu za rohoni ikija ndani yako kwa ajili ya Kristo, umeona, akisha kwa ajili ya juu yenu hiyo Roho Mtakatifu kwa ajili ya Kristo, nanyi mtakuwa mashahidi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anashuka kwa yule mtu anayemwamini Kristo kweli kweli, anayemwamini Kristo kweli kweli, basi utakuwa shahidi. Roho Mtakatifu akikushukia lazima uwe shahidi, hauwezi kunyamaza kimya, lazima uwe shahidi. Kwa hiyo hapa naambia mtakuwa mashahidi katika Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na hata mwisho wa nchi. Ndio maana injili imefika hata Tanzania huko. Bwana Yesu asifiwe. Na ukienda kusoma kitabu cha Warumi 8 mstari wa 9, maandiko yanasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili bali mwafuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Hapo unaona huko juu maandiko yanasema Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili. Unajua mwili wenyewe huwa unatii mambo ya rohoni. Mwili siku zote unatii mambo ya rohoni. Sasa chunga sana katika roho yako, kuna roho ipi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho ipi inakuongoza katika masuala mambo yote katika mwili? Kwa hiyo hapa anasema hamfuati mwili bali mwafuata Roho. Roho wa Mungu akikaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, hamfuati mwili bali mwafuata Roho. Alafu hapa mbeleni anaendelea anasema, lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Unaona kabisa kuna wengine hawana Roho wa Kristo. Hapa maandiko anasema dhahiri, huyo si wake. Kwa hiyo natamani sana mtu wa Mungu uwe na Roho wa Kristo siku zote ili udumu katika yeye. Bwana Yesu asifiwe. Anavyosema mfuate mwili, maana yake nini? Yaani mwili usipotii ya Roho Mtakatifu, hujue huo mwili umekufa kiroho. Bwana Yesu asifiwe, umekufa kiroho. Kwa hiyo sisi tunaua mwili kwa ajili ya Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu. Ukiwa na Roho wa Kristo ndani yako, hauishi kwa kubahatisha kwa mambo ya rohoni, hauishi kwa kubahatisha kwa mambo ya rohoni, hauishi kwa mashaka juu ya Mungu, kwa sababu unaye Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukienda kusoma kitabu cha Mathayo 12 ule mstari wa 50, maandiko yanasema, kwa maana yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Kwa hiyo hapa Yesu anaendelea kuweka mkazo kwamba atakayefanya mapenzi yake ya Baba yake aliye mbinguni, huyo ndiye ndugu yake na umbu lake na mama yake. Kuyajua mapenzi ya Mungu, lazima Roho Mtakatifu ahusike. Lazima Roho Mtakatifu ahusike. Pasipo Roho Mtakatifu huwezi kuyajua mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Na ukienda kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 19, maandiko yanasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliopewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe? Bwana Yesu asifiwe. Unaona kabisa hapa mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, yaani Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, huu mwili unatakiwa utii ya mambo ya rohoni. Afu hapa mbele anasema wala ninyi si mali yenu wenyewe. Kwa maana hiyo nini? Roho Mtakatifu anashare mwili huo. Roho Mtakatifu anashare huo mwili. Yaani wewe sio peke yako unaomiliki. Roho Mtakatifu naye anatakiwa amiliki, anatamani amiliki, anataka akae ndani yako, akwambie katika jinsi ya kuutumia huo mwili. Anashare. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sio mwili wa kwako peke yako. Tamani ulitambue hili kitu, ndugu mpendwa, maanake unakuta mtu anaishi kama vile, yani kama hana Roho Mtakatifu ndani yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu Anatamani akae siku zote katika huo mwili. Maanake hapa anasema au hamjui. Kuna watu wengine kweli hawajui, lakini hapa maandiko yanasema au hamjui, yaani tunaambiwa tujue ya kuwa mwili wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kila mmoja mwili wake ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakaa humo ndani. Ni jambo zuri sana. Roho wa Mungu ametoka mbinguni, anakaa ndani yako, aliye ndani yetu. Umeona? Yaani sisi tuliopewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, mali yenu wenyewe. Kwa hiyo utunze huo mwili katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akutunzie huo mwili, akutunzie huo mwili, upate kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Fikiria, Yesu amekuja duniani kwa Roho Mtakatifu, na hapo akatuahidi alivyoondoka kwamba atakuja Roho Mtakatifu, atasema katika yaliyo yake. Na hapo Roho Mtakatifu tena amekuja kukaa kwa kila mtu aliyekuwepo dunia yote ambaye anamwamini Kristo. Kwa hiyo huyo mtu lazima atembee katika ule mwili ambao wenye kumpendeza Roho. Yaani mwili unatakiwa, utake usitake, unatakiwa utii ya Mungu, kwa sababu ndani yetu kuna Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na kutakia neema ya Mungu ikae ndani yako, utunze huo mwili, kwa sababu ndani yako kuna Roho Mtakatifu. Ni hekalu huo mwili, ni hekalu huo mwili. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema yenye baraka, ukafanikiwe katika mambo ya rohoni na mwili ukatii yale yaliyo ya rohoni, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.